Hii ndio taswira inayoshuhudiwa katika mji mkuu wa Gabon, Libreville. Shughuli za kawaida zimesitishwa sambamba na bandari kuu ya Libreville kufungwa. Hii ni baada ya jeshi kutoa madaraka mapema jana Jumatano na kutangaza matokeo ya uchaguzi yamefutwa kutokana na udanganyifu na kwamba mipaka ya nchi hiyo imefungwa.
Nom du peuple gabonais.
Naanza kwa jina la raia wa Gabon na wasimamizi wa taasisi, na tumeamua kulinda amani kwa kutupilia mbali utawala wa sasa wa Bongo. Uchaguzi mkuu wa Agosti 26 tumeubatilisha na mipaka yetu tumeifunga hadi wakati mwafaka, na vilevile taasisi zote tumezitoa.
Les frontières sont
Oligui ambaye ni binamu wa Bongo alilakiwa na umati wa watu wakisherehekea kufaulu kwa mapinduzi dhidi ya nasaba ya Bongo wanayoituhumu kujizolea utajiri wa rasilimali za nchi, huku raia wake wengi wakihangaika. Alipotangazwa kuteuliwa kwake Jenerali Brice Clotaire Oligui Nguema kuwa rais wa kamati ya mpito ya kuongoza nchi hiyo, wa Gabon walitakiwa kusalia majumbani kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi. Nguema ambaye sasa ndiyo kiongozi wa mpito alikuwa mkuu wa kitengo cha walinzi wa rais tangu mwaka 2020. Hata hivyo, amehusishwa na kashfa za ufisadi na inasemekana anamiliki mali kadhaa nchini Marekani.
I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise
Kupitia video akitaka marafiki kupiga kelele kwa kuzuiliwa nyumbani kwake kinyume na sheria, simu za walio karibu naye zilichukuliwa na maafisa wa mapinduzi.
for the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is another place, and I'm at the residence. Right now, I'm at the residence, and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really. I'm thanking you.
Aidha, rais aliondolewa madarakani anatuhumiwa kwa uhaini mkubwa. Mwanawe wa kiume Nurdin Bongo pia amekamatwa. Mapinduzi haya huenda yakakatiza utawala wa familia Bongo wa zaidi ya miaka 50 licha ya kufanyika kwa uchaguzi mara kwa mara nchini humo.
Iwapo kuna mzozo katika nchi, kikosi cha jeshi hushirikiana na walio wengi na tumeona wanajeshi wametuunga mkono sisi na tunawapongeza wanajeshi. Pia tunaonya mataifa ambayo yanapanga njama na nia ya kushambulia wanajeshi wetu. Tunajikusanya kwa vikundi ili kuwatetea kwa kutukomboa.
Président de la République.
Wakati huo huo, Ufaransa na Umoja wa Afrika umelaani mapinduzi hayo na kuhimiza suluhu ya amani kwa mzozo uliojitokeza baada ya uchaguzi katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati inayojivunia ukwasi wa mafuta.
Central African Republic, then Mali, then Burkina Faso, now Niger, maybe Gabon. It's in a very difficult situation, and certainly the ministers, today defense ministers and tomorrow foreign affairs ministers, have to have a deep thought on what is going on there and how we can improve our policy in respect to these countries.
Mwaka 2019 kundi jingine la wanajeshi walioasi lilijaribu kufanya mapinduzi, lakini lilizidiwa nguvu haraka. Mariam Jahid, K24, Nairobi.